الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله الذي بلغ رسالة ربه وأدى أمانته ونصح أمته، وعلى آله وصحبه والسائرين على نهجه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, alhamdulillahi rabbil alamin, leo hii tunaanza kusoma sura nyingine, Suratul Kahf. Hiki ni kielelezo cha taufiki ya Mwenyezi Mungu kwamba insha Allah taala tafsiri hii itafika mwisho kama imefika hapa leo, bitawfiqihi wa aunihi. Kuna siku tutaiotesha, kwa sababu ndio lengo letu hii, kutusukuma Mwenyezi Mungu. Maana yake Mwenyezi Mungu anataka maneno yake yafike mwisho na yatafika insha Allah, hamna kizuizi, la mania min dhalik. Ndugu zangu Waislamu, leo tupo katika Suratul Kahf. Kabla ya kuingia kwenye tafsiri ya sura hii, kuna utangulizi ufuatao. Kwanza, jina lake, jina la sura hii alitoa nani? Wabitali ilishuka wapi sura hii? Ina aya ngapi? Ina karama Qur'ania ipi? Yote haya lazima Waislamu wayaelewe, kwa sababu ni kitabu chao. Sura hii inaitwa Suratul Kahfi. Rawa al-Bukhari wa Muslim an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala man hafidha 10 ayatin min awwal surati al-Kahf, wa fi riwayatin man hafidha 10 ayatin min akhiriha usima min ad-dajjal. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam alitoa jina hili hapa, pamoja na ile sababu tunayozungumza siku zote kwamba sura hizi hupata jina kwa jambo lililotajwa, lakini nas ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatilia mkazo jina hili limetokaje, limekujaje. Wabitali katika riwaya ya Ibn Mardawayh, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusammi hadhihi surata bi surati ashabil kahf. Pia Mtume sura hii alikuwa anaita jina jingine, jina la pili ambalo sio mashuhuri sana, suratu ashabil kahf. Pia ibara hiyo imo ndani ya sura hii, am hasibta anna ashabal kahf. Nzuri. Kwa yote haya, majina yote mawili haya ni mansusa min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya kwanza iliyothibitishwa na maimamu wawili wa hadithi, Imam Bukhari na Muslim, Mtume alisema man hafidha 10 ayatin min awwali surati al-kahfi, mwenye kuzihifadhi aya 10 za mwanzo katika suratul Kahf, usima min ad-dajjal, atakingwa na Dajjali. Dajjali anakuja, Masihu Dajjali anakuja. Ukizihifadhi aya 10 za sura hii hatakuona. Zina ugumu. Wanakuwa Waislamu wamelala, almuslimuna naimun, almuslimuna naimun. Ile jambo, man hafidha 10 ayatin min awwal surati al-kahf usima min ad-dajjal. Wa fi riwayatin ukhra man hafidha 10 ayatin min akhiriha usima min ad-dajjal. Mwenye kuhifadhi aya 10 za mwisho wa sura hii vile vile, riwaya ya pili, atakingwa na Dajjal. Kwa hivyo hifadhi zote 20, 10 mwanzo, 10 mwisho, ili ukingwe na Dajjali. Elewa vizuri?
Ni aya 20 tu, 10 10. Hilo ndio jina lake. Suratul Kahfi imekuja hapa. Wabitali katika riwaya ya Ibn Mardawai anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusammi hadhihi surata bi surati ashabil kahf. Mtume alikuwa anaiita pia sura hii suratu ashabil kahfi. Na matamshi yote mawili haya yamekuja ndani ya aya za sura hii. Lakini ushahidi ni kwamba Mtume mwenyewe alikuwa anaiita sura hii surata ashabil kahf. Sura hii ndugu Waislamu ni Makkiya, yote imeshuka Makka. Makkiya ay nazalat bi Makka wa qad nazalat jumlatan wahida. Sura hii haikushuka nusu nusu, ilishuka yote mara moja. Nazalat jumlatan wahida, ilishuka yote mara moja. Aya zake kuna khilafu ya aya za sura hii namba yake. Kuna watu wa Maka na wa Madina wamehesabu hizi aya wapata 105. 105. Watu wa Sham wana 106. Watu wa Basra wana 111. Watu wa Kufa wana 110. Na hiyo 110 ndio iliyomo katika hesabu hii. Hisabu ya watu wa Kufa ndiyo iliyotumiwa ndani ya misahafu mlionayo 100. Lakini watu wa Maka wana 105, watu wa Sham, Maka na Madina hao wana 105. Watu wa Sham wana 106. Watu wa Basra wana 111. Watu wa Kufa wana 110. Na hiyo ndio iliyothibiti katika misahafu mlionayo. Chanzo chake nini? Tofauti hii msingi wake nimeshaueleza huko nyuma. Msingi wake ni katika kuziunganisha aya. Baadhi yao aya mbili wanazifanya moja, kituo kimoja kinakufa, badala ya kwa aya mbili na kwa aya moja ndio zinapungua pale. Ndio maana wenye 105, wenye 106, wenye 111, wenye 110. Yule mwenye 111 maana yake kazidisha kituo. Hakuzidisha. Ukihesabu katika hesabu yake unapata vituo, sio kazidisha. Karama ye Qur'ania. Kuna karama ya Kiqur'ani hapa. Ipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake na bila ya mtu wao wenye kujua. Na nielewa vizuri. Na Uislamu fungue akili. Iftahu uqulakum. Hawajui kabisa katika kupanga sura na hivi na hivi, hii ikawa katikati. Hii sura kweli ndio sura ya katikati, kwa sababu wamehesabu Waislamu herufi za msaafu wote, wakakuta neno lile waliyatalattaf wala yushiranna bikum ahada. Neno yatalattaf, ile ta yatalattaf, waliyata, ile ta ndio nusu ya huku ya herufi, taf toe kwenda hivi ndio nusu ya pili, zikihesabiwa zile zinakuwa sawa sawa. Kwa vile te pale ndio katikati ya msahafu. Nielewa vizuri? Sasa aliyesababisha sura hii katikati, unashangaa. Mwenyezi Mungu, ilhamu ya Mwenyezi Mungu. Laqad alhama al-Maula subhanahu wa ta'ala ashab rasulillah an yurattibu hadhihi surata hadha tartib. Huu ni mpango wa Mwenyezi Mungu aliyopa ilhamu masahaba wala kujua. Kumbe alitaka sura hii iwe katikati, iwe ndiyo katikati ya kitabu chake. Waliyatalattaf wala yushiranna bikum ahada. Subhanallah. Hiyo ndio karama ya Qur'ania. Ndugu Waislamu, kama nilivyosema, sura hii ime ushukaji wake kuna tartibu nuzul wa tartibu suwar. Katika mpangilio wa sura hii ni sura ya 28, kwa sababu ilishuka kabla ya suratul Ghashiya na baada ya suratul Shura.
Katika taratibu ya sura nuzul, msh taratibu ya sura, si mpangilio huu. Katika mpangilio huu ni sura ya 18. Katika mpangilio uliopo ni sura ya 18. Al-Isra ni 17, Al-Kahfi 18, Maryam tulomaliza 19, mpangilio huu. Lakini nuzul, ushukaji wa sura hizi, hii ni sura ya 28 kwa sababu ilishuka baada ya suratul Ghashiya, kabla ya suratul Ghashiya na baada ya suratul Shura. Huo ndio mpangilio wake. Jambo lijulikane. Huko maaluman. Sura hii ndugu Waislamu ina aya hizo kama zilivyo katika msahafu 110 katika hisabu ya watu wa Kufa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, anayestahili Mwenyezi Mungu sifa njema. Alhamdulillah. Wabitali ndivyo hataki maneno ya insha, maneno ya kuunda namna ya kumshukuru Mwenyezi Mungu hakutaka, kwa sababu wanamshukuru kuna mashehe, kuna profesa, kuna madaktari, kuna watu wa shamba, kuna watu wa vijijini. Wale watu wa kawaida wasioweza maneno watashindwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Akasema nitaweka neno watakaloliweza watu wote, wabitali ndilo linalolitaka. Usije ukataabika kutafuta ni msifu vipi Mwenyezi Mungu. Wao la Mwenyezi katika Qur'ani yote kuna alhamdulillah. Sifa zile ayati zote zilitoka Mwenyezi Mungu. Wabitali hii alhamdulillah ni jumlatun khabariyatun inshaiyatun maana. Kwanza ni taarifa, sifa njema na aina zake, anayestahili kusifiwa kwazo ni Mwenyezi Mungu. Taarifa tu, lakini ndani yake mna insha. Mkitaka kumsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa njema, semeni hivi, kulu hakadha, semeni hivi. Hivi ndivyo mwenyewe Mwenyezi Mungu anavyotaka. Neno hili wote unaona kama jepesi, lakini ndivyo anavyotaka. Anatosheka kuambiwa alhamdulillah. Tamka hivi tu basi ushamsifu Mwenyezi Mungu anayotaka mwenyewe. Usihangaike kutafuta kitabu kile, ukurasa ule. Mwenyewe hataki. Ndio habari hizi. Msifu Mwenyezi Mungu kwa namna anayotaka mwenyewe ili upate haja yako. Na ndio maana ameliweka neno hili ili waliweze watu wote, hata akiwa mtu profesa namna gani, fasaha namna gani, na hivi aseme hivi tu basi. Ndio vizuri. Maana ingelikuwa katuachia tafuteni namna ya kunisifu, subhanallah, sisi watu wa shamba tungeshindwa. Wale mafasaha na watu wa balagha wangetushinda, wangetengeza maneno ya ajabu. Na hali ya kwa yeye Mwenyezi Mungu anataka asifiwe na viumbe wake wote popote walipo. Kwa hiyo neno hili msifu Mwenyezi Mungu aseme hivi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, la uhsi thanaan alayka kama athnaita ala nafsik. La uhsi thanaan alayka, mimi sidhibiti namna ya kukusifu, kama athnaita ala nafsika, kama ulivyojisifu mwenyewe. Siwezi. Na mimi naishia hivi hivi katika alhamdulillah. Maana ndivyo unavyotosheka mwenyewe na kuridhia kile unachokipata. Sio kile unachokipata, fanya ndio uradi wako kusema alhamdulillah, kwa sababu wewe masaa 24 umo katika neema ya Mwenyezi Mungu. Pumzi unapumua, chakula unakula, chooni unakwenda, maji yako unakunywa yanapata njia ya kutoka, chakula chako unakula kinapata njia ya kutoka. Fahamu vizuri bwana, ndio uzima wako wewe. Ukinywa maji yatoke. Tunaelewana vizuri? Chukua ushahidi tu, mtu anaona haja inamsumbua yule, maana maji hayatoki. Ugonjwa mkubwa, tatizo kubwa hilo. Operation zitafanyika ili maji yatoke.
Sasa wewe kila mara sema alhamdulillah, kwa sababu umo katika hamdi kila wakati, umo katika neema ya Mwenyezi Mungu. Ikisimama moja tu katika neema zake umekwisha. Asimamishe kitu tu. Harun Rashid alikuwa ana mtu wake anayemtengezea kahawa, lakini alikuwa na elimu, si mtengenezaji kahawa tu, alikuwa na elimu. Alisema, bwana, leo nina maneno nataka kukupa, uniwe radhi sana, maneno magumu. Sema mimi na mtu kwa wawili, mimi na wewe sema. Wasije wakasikia watu wengine ujinga huo. Akasema, ikiwa kahawa hii niliyokupa sasa hivi Mwenyezi Mungu akiizuia isitoke katika njia yake, utafanyaje? Akasema, nitatoa nusu ya ufalme. Nusu. Mfalme asiyekuwa na haja ndogo hana ufalme tena. Hakai kwenye kile kiti kikaliki. Haja ndogo haitoki. Uzuri bwana. Na halua niliyokupa kama haitoki katika njia yake, nitatoa sehemu iliyobaki. Akamwambia, kwa msingi huo ufalme wako uko kati ya haja ndogo na kubwa basi. Akasema kweli, lakini usitangaze kwa watu. Tunaelewa vizuri? Wallah, kibri chote na jeuri yote, haja ndogo na kubwa ziwe zinatoka kwa nafasi. Kibri chote hiki ni haja ndogo na kubwa ziwe zinatoka kwa nafasi. Ndio utu wako wewe, ndio unapumua, unazungumza na watu na vile hivi. Mwenyezi Mungu akizuia nafasi ndogo, huna utu, umekwisha. Sasa wewe unatakiwa kila wakati, fi kulli waqtin wa hin, umshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Na ndio maana hata dua ya chooni unapotoka useme alhamdulillah alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Wangapi salamu wa dua hii alifundisha Bwana? Dua aliyofundisha Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah alladhi adhhaba anni al-adha, sifa njema za Mwenyezi Mungu aliyeniondoshea adha, uchafu uliokuwemo tumboni, wa afani, na akaniondolea madhara, ndio nimetoka salama humu chooni, taka zimeondoka. Tuseme alhamdulillah. Dua kutokea chooni kwa nini kuliko nini? Dini inamfundisha mtu kutoka, kuingia chooni na kutoka, na maneno ya kusema. Unaingia, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Chooni ni nyumba ya mashetani na majini, ndio wanamokaa mle, ndio nyumba yao, ndio nyumba yao. Sasa unasema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, najikinga na mashaitani wa wanaume na mashaitani wa wanawake, naingia humo. Sasa wewe unapata wale wanakimbia kwa maneno hayo, wanakimbia wanatoka, unakaa salama. Imekwisha, unasema alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani, unatoka nje. Huo ndio uradi wako. Ujeuri hakuna, ujeuri hakuna. Tia marumaru, tia si tairi katika nyumba yako, mashetani wao mida mchooni watakaa. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Aina zote za sifa njema anazistahiki Allah, anazistahiki Allah. Alladhi anzala ala abdihi alkitab, ambaye ameteremsha juu ya mja wake kitabu. Ubudiyya, ubudiyya ni sifa tukufu kwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile kwa ni Abdullah, na hii ni sharafu, mtu kuwa ni mtumwa wa Mungu. Aya iliyopita, sura iliyopita, Allah subhanalladhi asra bi abdihi, asra bi abdihi laila. Ule ubudiyya ni jambo kubwa, na ndo hapa anasema Mwenyezi Mungu alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Kwa hivyo Ikiwa Mwenyezi Mungu anaanza kueleza namna anavyosifiwa na sifa zake zinakuwa kamili, akijieleza Allah nani huyu, alhamdulillah, man huwa Allah alladhi anzala ala abdihi, si sifa yake hiyo, alladhi anzala ala abdihi alkitab, ambaye ameteremsha kumteremshia mja wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu. Tukisema ya kwamba sura hii katika mpangilio wa kushuka ni 28, mbona kitabu hiki kinaitwa kitabu? Hakijatimia bado, bado kinaendelea kushuka, lakini kimeitwa kitabu. Hiki kitabu uchache wake ni kitabu na ukamilifu wake ni kitabu. Kwa hivyo alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba, na kitabu hiki hakina haja ya mukaddima kwamba manake ali iliyo katika kitabu ni ya kamali, wabitali kinapotajwa katika Qur'ani kitabu na katika dunia hii anzala ala abdihi alkitab, maana yake ni Qur'an. Ina haja kitabu gani? Alkitabu alkamil alshamil. Kwa hiyo alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, hakifanyia kombo. Walam yaj'al lahu iwaja, hakukifanyia kitabu hiki kombo. Maana kitabu hiki ni mwelekezaji wa maisha. Kama chenyewe kitakuwa kimepinda na watu nao watapotea, watahangaika. Lazima dira inyooke ili wanaoifuata nao wafikie wanaokwenda. Walam yaj'al lahu iwaja. Na ndio maana fasila yetu mara hii haina tofauti na fasila ya sura iliyokwisha. Alifu yetu ni alifu itlaqi saut, tuna a mpaka mwisho itakwisha. Walam yaj'al lahu iwaja, tutakwenda na alifu hiyo mpaka sura yetu inakwisha. Hata kama irabu zitakataa, hakuna kukataa katika Qur'an. Cha nyuma kitawekwa mbele ili alifu tuipate tu. Hata hapa ndo tumeanza walam yaj'al lahu iwaja, manake walam yaj'al iwaja lahu, hiyo lahu irudi nyuma. Walam yaj'al lahu, walam yaj'al iwaja lahu, lakini tutaka kwa ile alifu iliyopo. Ili jambo Waislamu walijue katika kitabu hiki, katika miujiza yake. Qayima, kikiwa kimenyooka. Hii ni taakid ya ile lam yaj'al lahu iwaja. Sasa unaposoma usije ukaunganisha hapo, usije ukaunganisha ukasema alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwajan qayyima. Hamna habari hizi, haiwezi kuwa iwajan qayyima, hamna. Itakuwa nakusanya vinywa viwili, maanake haina kombo, hakina kombo, kimenyoka papo kwa papo. Naeleweka? Lazima unyamaze, uanze qayyima maneno mapya. Hiyo ni sifa nyingine ina akidi hii, walam yaj'al lahu iwaja qayyima. Amekiteremsha Mwenyezi Mungu kitabu hiki hali ya kuwa kimenyooka, ai mustaqiman, kiko sawa sawa, hakina kasoro yoyote, si katika matamko yake wala si katika maana yake wala si katika mafunzo yake. Kwa nini? Liyundhira ba'san shadidan min ladunhu, ili awahofishe watu adhabu kali itokayo kwake. Liyundhira ba'san shadidan, ili awahofishe watu adhabu kali min ladunhu, itokayo kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ni kwa ovu tu, indhari ni kwa watu wabaya.
Lakini wayubashira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat, na kitabu hiki wama arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Wayubashira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat, na ili awape habari njema waumini ambao wanatenda matendo mema. Si waumini tu wametosheka na majina ya Bakari, Athmani, Ali, Muhammad na hivi na hivi. Alladhina ya'maluna as-salihat ni jambo la msingi. Kukaa unaitwa jina Bakari, Athmani, Ali haitoshelezi. Uislamu ulipokuja, Uislamu haukubadili majina ya watu walioingia katika Uislamu, waliitwa vile vile. La msingi si kubadili jina, la msingi ni kubadili aqaid, itikadi za watu kutoka kwenye shirki kuja kwenye tauhid. Wayubashira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana, kwamba wana wao malipo mema mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anna lahum ajran hasana. Na hapo vile vile tumeitafuta ile ajran hasana, alifu ile anna lahum ajran hasana makithina fihi abada, alifu inaendelea, watakaa ndani ya malipo hayo, na malipo ile ajran hasana maana ni pepo. Ile ajran hasana maana yake ni janna. Sasa makithina fihi, watakaa katika malipo hayo abadan, milele. Yani wakishaingia peponi hawatoki. Makithina fihi abada. Halafu bilkhusus pale mwanzo amesema walam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minin. Pale pana waovu pale, liyundhira ba'san shadidan min ladunhu, pale pana wale mundharin. Lakini kuna watu wanakosa lao maalumu hapa, wayundhira alladhina qalu, na ili pia awahofishe wale waliosema ittakhadha Allahu walada, amefanya Mwenyezi Mungu mtoto. Manake Mwenyezi Mungu ana mtoto, pia awahofishe hao. Hawa indhari hii sasa ya hawa kwa kosa hili. Wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim, hawana wao kwa hilo walilolisema ujuzi wote. Ndio maana sasa min ilmin, hakusema ma lahum bihi ilmun, angeweza kusema hivyo ili kuakidi ya kwamba chembe ya ilmu hawana, hawana maarifa ya mbali wala ya karibu. Ndio maana imeingizwa mimi pale, ma lahum bihi min ilmin. Sasa sio wao tu, maanake mtu ima ilmu yake mwenyewe au kairithi kwa wazazi wake, inawezekana. Sasa Mwenyezi Mungu anapinga hata baba zao na babu zao hawana wajualo katika hilo. Ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim, wala pia hawana ilmu hiyo babu zao, yani wazazi wao, wala liabaihim, hawana ilmu hiyo, si yao wenyewe wala si ya kuchukua kwa wazazi wao. Hata wazazi wao hawajui chochote. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, maneno hayo ya hayo ittakhadha Allahu walada, maneno hayo yamekuwa makubwa sana kutamkwa, ndio maana yani kukua wameyasema. Mawazo kama haya yakiwa hayajasemwa, masahaba siku moja walisema, ya Rasulullah, sisi tunapokaa hutupitia mawazo mengi sana. Sasa tena mengine ya kuuliza Mungu kaumbwa na nani yanapita akilini, lakini akawaambia Mtume, mida hamjatamka mmesamehewa. Mida msikalima hamjasema.
Sasa ukubwa wa hii ni ile kwamba wametamka kabisa ittakhadha Allahu walada, ndio tatizo kule kutangaza, lakini kupita katika mawazo si jambo. Kaburat. Sasa mbona kaburat? Kwa sababu taanithi. Maneno yanaitwa kalima. Haya maneno haya. Ibn Malik anasema kalamuna lafdhun mufidun kastaqim ism wasmun wa fi'lun thumma harfun al-kalim wahiduhu kalima wal qawlu am wa kalimatun biha kalamun qad yu'am. Kilma hukusudiwa maneno. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha, si kalima ni kalam, lakini kalima la ilaha illa Allah ni kalimatu tauhid, lakini maneno haya. Kwa hivyo neno kalima hutumiwa kwa maana ya kalamu, kwa maana ya maneno. Ndio hii kaburat kalimatan, yani maneno haya walioyasema kwamba ittakhadha Allahu walada yamekuwa makubwa sana kwa kule kutamkwa, kusemwa, kutamkwa kabisa. Lakini akipita kichwani tu mtu anasema shetani anapitisha mengi. Kwa vizuri, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Na ili uone neno hilo ni kubwa, tazama neno min afwahihim, mdomo haufungiki kwa sababu tamko limekuwa kubwa. Hata mdomo ukitamka neno hilo haufumi. Afwahihim, mdomo unabaki wazi. Neno kubwa sana. Wabitali min afwahihim, maneno ya maana ni yale yanatoka moyoni. Haya maneno yanatoka mdomoni tu, hayatoki moyoni, yani wanajisemea tu, hayatoki mbali, maana yake yanatoka hapa tu. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, yamekuwa makubwa sana maneno kwa kutamkwa yanayotoka katika midomo yao. In yaquluna illa kadhiba, hawakuwa wanasema hawa isipokuwa urongo. Wanasema urongo tu, maanake wanasema kitu sio wake. Maanake kuna kitu hukijui kwa sababu hujafundishwa kipo, na kuna kitu hukijui kwa sababu hakipo kabisa. Kuna kitu unaambiwa unasema urongo kwa sababu kipo, lakini wewe hujafundishwa. Lakini kuna kitu unasema wala kuwepo kwenyewe hakipo. Sasa hawa wanazungumza jambo wala halipo duniani, kuwa Mwenyezi Mungu amefanya mtoto, hakuna kitu hiki. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba, inni nafiya ay ma yaqulun illa kadhiba, hawasemi isipokuwa wanasema urongo. In yaquluna illa kadhiba. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataabika sana na maneno haya anapoyasikia. Mwenyezi Mungu akasema fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim, huenda wewe unaiangamiza nafsi yako, unakaribia kuangamia. Maanake unaona kwa nini hawa watu hawanielewi, hawafahamu, hawaelewi. Illa yu'minu bihadha alhadith, ikiwa hawakuamini mazungumzo haya, hawakuiamini hii Qur'an. Asafa, kwa huzni. Neno asafa limekuja mwisho kama kituo, sio mahali pake, kimetafutwa kituo ndio likawekwa mwisho. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim asafa illa yu'minu bihadha alhadith. Huo ndo mpangilio wake. Imewekwa mwisho asafa kutafuta ile alifu. Naelewa vizuri? Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim. Athari ni yale matendo yao, maneno yao.
Kama nyayo zao, maana athari zile nyayo wanazopita mtu akazikanyaga. Na hapa ni yale maneno yao. Sasa wewe huenda wewe bakhi'un nafsaka, unaiangamiza nafsi yako ala atharihim, kwa sababu ya matendo yao, kwa sababu hizo, illa yu'minu bihadha alhadith, ikiwa hawakuamini mazungumzo haya, asafan, kwa huzuni. Manake unaiangamiza nafsi yako huzni, illa yu'minu bihadha alhadith fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim asafan illa yu'minu bihadha alhadith. Usifanye hivyo, usiangamie. Hii ni taslia, tasliyatun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anamliwaza mtume wake. Anaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema, na leo tuna aya 15 tu. Aya namba 1 mpaka 15 ndio maukifi yetu. Hatuendi mbio sisi, tunataka kitabu hiki siku kifika mwisho wasikilizaji wamekielewa. Yaqulu al-Maula Subhanahu wa Ta'ala, inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha. Hakika sisi wasiojua watu wa vitabu vingi sana, waongo wengi bwana. Waongo wengi, hakika sisi lilmu'azzimi nafsahu, Mwenyezi Mungu anajitukuza mwenyewe. Na hii ni thakafa ya Waarabu. Thakafa hii ya Waarabu. Inna anzalnahu Qur'anan arabiyya, sisi tumeiteremsha Qur'an hii kwa utamaduni wa Kiarabu, vile vile mazingira yao na lugha yao ndivyo inavyokwenda. Mtu mkubwa katika Waarabu hatumii ile pronoun ya mtu mmoja. Tumesema, tumefanya, wakati kafanyia peke yake. Sasa Mwenyezi Mungu alikuwa anakwenda na ule utamaduni wao Waarabu. Naona unaelewa. Mfalme mmoja alisema, la yajhalanna ahadun alaina fanajhala fawqa jahli jahilina. Maneno alisema mtu mmoja tu, la yajhalanna ahadun alaina, asitufanyie ujinga mtu. La yajhalanna ahadun alaina, akisema alayya, la yajhalanna ahadun alaina fanajhala fawqa jahli jahilina, asitufanyie ujinga mtu yeyote, asitufanyie uovu mtu yeyote. Fanajhala fawqa jahli jahilina, kwa sababu tutafanya ujinga sana kuliko ni huo. Sija kuchezea sisi. Sasa hii inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, muumbaji wa dunia na aliyetuumba sisi anataka tuonyeshe uhalisia wa hii dunia. Hii zina hii inawashughulisha watu wengi sana, mpaka wanafikia watu hawana muda wa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Zina inawashughulisha, wanakuwa mbio kupamba ulimwengu tu na kukamilisha ulimwengu tu na hivi na hivi. Sasa mwenyewe aliyeumba anasema inna ja'alna ma 'ala al-ardi, hakika sisi tumefanya vile vilivyo juu ya ardhi. Ma 'ala al-ardi, mimea, maji, nini, majabali, wawa ila akhiri, na watu wenyewe. Zinatan laha, ni pambo la hiyo ardhi. Tumeipamba ardhi kwa vyote vilivyomo, wakiwemo watu. Ndio maana wanaondoka. Ndio ndio maana wanaondoka. Kama ua la waridi linavyonyauka likaondoka, linazalika jingine na watu hivi. Ni zinatan laha. Sasa wewe mpaka unasahau kwamba wewe ni zina tu, ni kipambo tu cha hii ardhi. Tafuta kwenda. Fikiria upo kwa ajili gani? Fikiria upo kwa jambo gani? Ukijua upo kwa ajili gani, utaelekea kwa yule aliyekuleta na aliyekufanya uwepo, na utajua ananitaka nini nifanye mimi basi. Kisahau hili umeangamia sana. Maana kuna watu duniani hii Mungu amejalia wasifanikiwe, hawana maisha hayo ya kufanya. Maana kuna mtu sasa yule bwana dunia imemshughulisha bwana, ndio maana hata kuswali hamudu. Utamkuta mtu wala dunia haimshughulishi, maana hana cha kushughulikia na dunia.
Hii dunia hana jambo nayo, maana hakupewa mtu kumshughulisha, lakini na yeye ameshughulika na Mwenyezi Mungu, hana habari na Mwenyezi Mungu. Sasa huyu Azraili siku akija anamwambia, je, nakuchukua sasa, una jambo hapa duniani mpaka una sababu ya kubakisha wewe? Maana hajifai mwenyewe na wala hana manufaa kwa watu. Naelewa vizuri?
Naam.
Nielewe, binadamu yuko duniani kwa kubwa sana sana, hawafai watu.
Naam.
Jitahidi ujifae na zaidi uwafae watu, ndio kubaki kwako wewe. Lakini mtu dunia hii haijamshughulisha, alafu na yeye vile vile dunia wala haijamshughulisha, amejishughulisha na Mwenyezi Mungu, hana wakati wa kuwa. Sasa huyu anaambiwa tukubakishe kwa lipi wewe? Una dua moja unaombewa na watu, ya Rabbi mrefishie umri bwana fulani na hivi na hivi. Wewe kuna watu wanaombea Mungu humu kwa sababu ya yale wanayofanyia watu. Lakini wewe hata huombee Mungu na watu kwamba umri wako urefushwe. Unataka ubakishe kwa lipi? Ubaki ili ufanye nini? Ubakishe ili ufanye nini? Yubqika rabbuka limadha? Ubakishe kwa lipi? Ubakishe ufanye nini? Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha, hakika sisi tumeyafanya yaliyo katika ardhi ni pambo la ardhi, zinatan laha ay lil-ardh, linabluwahum, ili tuwajaribu hawa watu wanaokaa duniani, linabluwahum ayyuhum ahsanu amala, ili tuwajaribu hawa watu ni nani wao mzuri zaidi kwa kutenda. Kwa hivyo mzunguko wote huu ni kujaribiwa unafanya mema gani wewe, sio upo tu unakula unakunywa lala, kumekucha kumeamka, unaamka unakwenda na yako na hivi hivi. Wewe umo katika balaa, umo katika ibtila, umo katika majaribio. Ayyuhum ahsanu amala. Na vizuri bwana, huo ndio kweli wenyewe shekhe, jidanganye. Baada ya pambo lote hilo, wa inna lajailuna ma alaiha, baada ya kuwa ni zina, siku ya mwisho tunamaliza tena jambo hili linakunjwa. Wa inna lajailuna ma alaiha, na kwa hakika sisi, kwa hakika, kwa taukidi kabisa, wa inna la, taukidi mbili, inna na ile la, makidati hizo, wa inna la, maana hili lina uhakika. Wa inna lajailuna ma alaiha ay ala al-ardh sa'idan. Sa'id ni ule mchanga uliojaa tu ule, maana said turaban mutarakiman juruza, kwa maana la nabata alaiha. Tutavifanya vilivyo juu ya ardhi saidan, ni mchanga mtupu, juruza, usiokuwa na kitu juu yake, ndio maana said juruza khaliyan min an-nabat, kwa maana juruza, kwa maana kwamba mwanzo katueleza Mwenyezi Mungu dunia ipo kwa nini na mwisho anafanya nini. Sasa hii ndiyo ishara ya kwamba mwenye akili anakaa vizuri, anakwenda katika safari yake hii na huku anajua anakokwenda, havamiwi. Wengine kuna watu mughafalini, wamelala na hivi na hivi, wanakwenda na yao tu na hivi na hivi, sawa, lakini siku zinakwisha na wala haziongezeki. Tulisoma katika sura iliyopita kwamba Mwenyezi Mungu anadhibiti hizi pumzi, na ndio Maamun aliposomewa aya ile akasema, idha kanat al-anfasu bil adad wa lam yakun laha madad fama asra ma tanfad. Idha kanat al-anfasu bil adad, ikiwa hizi pumzi zinahesabiwa moja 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 bila adad, wa lam takun laha madad, hazina nyongeza, zile zilizopangiwa ndizo zinazokwenda, zikisha zimekwisha. Walam yakun laha madad fama asra ma tanfad, basi zinakwisha haraka.
Midamu ni zile zile tu haziongezeki. Fama asra ma tanfad, hizi zitakwisha sasa hivi. Mwezi bwana zinahesabiwa bwana, na ni mahadudu muhaddad, zingine zimekwisha. Ndugu Waislamu, sura hii Suratu Ashabil Kahfi, kushuka kwake kuna sababu. Mushirikina walisema tumkwamishi huyu Muhammad, tumtie kikwazo, lakini sisi ni damu hatuna elimu, tuwatafute Mayahudi wanaofahamu habari za dini. Tukawaambia jamani, mnawezaje kumkwamisha yule? Wakaenda kwa Mayahudi wakasema, basi sisi yule tutampa maswali matatu, mumpelekee mkamuulize Muhammad, akijibu hayo mtume kweli, kama kuyajibu amekwisha, si mtume, mtu mdanganyifu tu. Wakarudi kina Utuba na wengine, sema ya Muhammad, maswali matatu bwana, kama mtume kweli ukiyajibu haya sisi watu wako. Jambo la kwanza, tupe habari za vijana huko kama hizi, hebu tupe sherehe yake na uwezo wake ilikuwa namna gani? Hilo la kwanza. Halafu kuna mtu naye alitembea dunia nzima hii, mtu mtaalamu, akawa anajenga, akawa anatengeza hivi na hivi, watu wanamtegemea. Nani huyo? Pia tueleze habari ya roho. Roho ni kitu gani katika mwili wa mtu? Maswali haya matatu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa anangoja wahi, lakini akasema inshallah. Hakusema inshallah, alisema nitawajibu kesho. Kesho ikaja wahi haujaja, akapata tabu sana Mtume sasa. Tumekuja Muhammad, ulisema utajibu leo sana, mtawajibuni jamani, mimi sinajisemea tu. Una jambo wewe bwana. Ndio maana Mwenyezi Mungu ndani ya sura hii akamwambia wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa insha Allah. Usije ukasema jambo la mbele, inni fa'ilun dhalika ghada, mimi nitalifanya hilo kesho, bila ya kusema insha Allah. Fanya tahliki, safari ya kesho Mungu akipenda. Jambo la kesho lialikishe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajinga Waislamu wanaacha sunna hii, wanaacha amri hii. Nitasafiri kesho, wewe unakata tiketi kesho, sema inshallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alicheleweshewa majibu haya ili Mungu aje amwambie ulikosea kule kusema kesho, ungesema inshallah, ungealikisha, ungesema akitaka Mwenyezi Mungu. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada, usiseme kabisa kwa ajili ya jambo hakika mimi nitalifanya hilo kesho, illa inshallah, isipokuwa useme inshallah. Baada ya pale walipokuja tena kama kaeni sasa mpate habari, na ndio hii aya tunaisoma sasa hivi. Am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba. Am hasibt, hivi umedhani ya Muhammad. Kila siku naelezeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hazipiti aya mbili ila tatajwa, lakini si kwa neno Muhammad. Ingelikuwa anatajwa kwa neno Muhammad, kitabu hiki kingelikuwa kigumu kusoma, ingelikuwa Muhammad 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 tu. Wala taqulanna, hii taquite ya mwanzo hii teta ni Muhammad
Alayhi salatu wassalam.
alayhi salatu wassalam. Usiseme wala taqulanna, yani ile am hasibta, tena sina Muhammad, am hasibta anna ashab al-kahfi waraqim kanu min ayatina ajaba. Hivi umedhani ya Muhammad anna ashab al-kahf, kwamba wale watu wa pango, kahfi ni pango, Pango ambalo mdomo wake mdogo, lakini ndani kuna nafasi watu wanaweza kukaa. Am hasibta anna ashab al-kahfi war-raqim. Raqim ni ubao ambao walikuwa wameandika majina yao kwa muda waliokaa miaka 309, kuwa wao walikuwa hai na ubao ulioandikwa majina yao ukabaki vile vile kwa karne tatu. Na muujiza huu ni ajabu hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu anaomba Sayyidina Muhammad, si katika maajabu yetu hayo, si maajabu kabisa. Ili istifham ni ya inkar, usidhani hivi umedhania, maana yake usidhanie, sio maajabu makubwa hayo. Sisi tuna maajabu mengi kuliko ni hayo. Am hasibta anna ashab al-kahfi war-raqim, hivi umedhani kwamba watu wa pango na ule ubao, ndio maana raqim kwa maana ya marqum, maktub. Ar-raqim fa'il bimaana maf'ul, kwa maana ya maktub, na ubao ule ulioandikwa. Kanu min ayatina ajab, walikuwa katika ishara zetu ni jambo la ajabu. Hawakuwa katika hali, manake hawakuwa hivyo, hawakuwa kitu cha ajabu hivyo, manake kuwa ni jambo la ajabu sana katika uwanja wa maajabu yetu sisi. Mwenyezi Mungu anasema maajabu yangu mimi si chochote lolote. Am hasibta anna ashab al-kahfi war-raqimi kanu min ayat, ay kanu ajaban min ayatina. Vizuri, ile ajaba alifu na kule
Naam. Naam.
wala darasa hili tukajua hii kanu ajaban ayatina. Sasa neno ajaban limewekwa mwisho kupata ile alifu, kupata ile sauti. Am hasibta anna ashab al-kahfi war-raqimi kanu min ayatina ajaba, ay kanu ajaban min ayatina. Idh awa al-fityatu ila al-kahfi, pale waliposhukia vijana kwenye pango. Ay ja'alu al-kahfa ma'wan lahum, man awa al-fityatu ay ja'alu al-kahfa ma'wan lahum, walipofanya lile pango ndiyo mashukio yao na makazi yao. Waliingia mle, walikimbia huko mjini. Idh awa alfityatu jamu fata, mufrad ni fata, wenyi ni fitya. Wajtanibi alkhamrata in kunta fata, kaifa yas'a fi jununin man aqal. Kwa hivyo idh awa alfityatu ila alkahf faqalu, walipoingia mle wakasema rabbana atina min ladunka rahma, e Bwana wetu tupe kutoka kwako rehma. Atina min ladunka rahma, tupe kutoka kwako rehma. Wa hayyi lana min amrina rashada, tuandalie katika jambo letu hili uongofu. Maana tupe uongofu katika hili jambo ambalo tunakwenda nalo. Idh awa alfityatu ila alkahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Hayo ndio maneno ya mwisho kusema. Anasemaje Mwenyezi Mungu? Fadarabna ala adhanihim fil kahf, fadarabna ala adhanihim, tukafinika, tukaweka kifiniko juu ya masikio yao. Ay wada'na ghitaan ala adhanihim, wada'na ghitaan ala adhanihim, tukakiweka kifiniko katika masikio yao, tukawaziba masikio. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu alitaka wakae muda mwingi pale, amechagua hisia hii ya masikio. Hii ndio hisia yenye nguvu sana kwa binadamu. Mwanadamu kama hasikii, Basi vitu vyote vifanyi kazi kwake, na moyo haufanyi kazi, na macho yanabaki yanaangalia. Akisikia ndo kule kusikia kuna changamsha hisia nyingine nazo zifanye kazi.
Subhanallah.
Ndio Waislamu. Mwenyezi Mungu ameichagua hisia hii kwa sababu hii ndio dynamo, ndio inayoamsha hisia nyingine. Fadharabna ala adhanihim, tukaweka kizibo juu ya masikio yao, fil kahfi, ndani ya lile pango, sinina adada, miaka mingi. Sinina adada, miaka mingi, miaka mingi sana, kama itaeleza kule, falabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9, walikaa miaka 309, karne tatu na miaka 9 walikaa mle. Fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada thumma ba'athnahum, ulipita muda. Thumma ba'athnahum, kisha tukawaamsha, lina'lama ayyul hizbaini ahsa lima labithu amada. Ajue yeye Mwenyezi Mungu la kama anavyosema mwalimu, nimetoa mtihani huu kwenu wanafunzi wangu ili nijue nani atakaye pasi namna hii. Ule mtihani yeye mwalimu anaujua kweli kweli.
Sahihi.
Lina'lama, ili idhihirike, ilmu dhuhur, ilmu dhuhur, ili idhihirike na ifahamike nje na watu wengine na waelewe. Kwa maana lina'lama ayul hizbaini ahsa lima labithu, ni lipi katika makundi mawili lililodhibiti lima labithu, kule kukaa kwao. Ma ni masdaria lilubthihim, limuddati lubthihim. Ayul hizbaini ahsa lima labithu amada, ayul hizbaini ahsa amadan lima labithu. Maana nzuri, ni lipi katika makundi mawili litakalokuwa limedhibiti muda wa kule kukaa kwao? Asili yake ayul hizbaini ahsa amadan lima labithu, lakini amada imewekwa mwisho kwa sababu tunaitaka alifu ya kituo. Ayul hizbaini ahsa lima labithu amada. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaq, sisi tunasimulia juu yako habari yao kwa ukweli. Na Mwenyezi Mungu ameita habari ya hawa, ameita naba, na naba katika lugha ya Kiarabu ni habari kubwa, si habari ya kawaida. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaq. Sasa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ni haki, halafu anazungumza habari ya hawa kwa haki. Inna Allaha huwa al-haq. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaq innahum fityatun amanu bi rabbihim, hakika hao ni vijana ambao walimwamini Bwana wao. Wazidnahum huda, na tuliwaongezea uongofu. Baada ya imani tukaongezea hidayah. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Idh qamu, huko walikotoka huko kabla hawajaingia huko katika pango, warabatna ala qulubihim, warabatna ala qulubihim, tuliziimarisha nyoyo zao. Rabt ni ile takwiya, tulizipa nguvu. Kitu kikifunga kinaimarika, kiacha hivi kinasambaratika. Warabatna ala qulubihim, tuliziimarisha nyoyo zao, tulizipa uimara, tulizipa umadhubuti.
Idh qamu, pale waliposimama mbele ya mfalme Daqianus. Daqianus yule mfalme wao, mfalme wa wakati huo. Na sisi hatushughulishi sana na majina kama haya. La msingi ni kwamba walisema mbele ya mfalme Daqianus nani? La yuhimuna. Angelikuwa muhimu Daqianus kutaja, Mungu angelimtaja hapa. Angemtaja hapa. Maana yake ni kwamba darasa, somo liko katika kwamba walisimama mbele ya mfalme Taghut, Taghia. Hao vijana hawakuogopa ufalme wake wala hawakuogopa nguvu zake. Warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu, wakati waliposimama mbele ya mfalme na wakasema, idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard. Hii ni lugha ngumu ndugu zangu, na imani inapokuwa imejengeka ndio mtu anasema maneno kama haya. Rabbuna rabbus samawati wal ard, Bwana wetu sisi ni Bwana wa mbingu na ardhi. Lan nad'u min dunihi ilaha, hatutamwabudu kinyume cha huyo rabbu samawati wal ardi, mola mwingine. Idh qamu faqalu rabbuna rabbu samawati wal ardi lan nad'u min dunihi ilahan laqad qulna idhan shatata. Tutakapokuwa sisi tumemwabudu mola mwingine asiyekuwa huyo, tutakuwa tumesema maneno yaliyovuka mpaka. Qawlan mujawizan lilhad, tutakuwa tumesema maneno ambayo yamevuka kiwango chake. Laqad qulna idhan shatata. Haya maneno wanayazunguka mbele ya Daqianus. Haulai qaumuna ittakhadhu min duni llahi aliha. Haulai qaumuna, hawa jamaa zetu hawa, ittakhadhu min duni llahi aliha, wamefanya kinyume cha Allah waungu wengine.
اتخذوا من دونه آلهة.
Wanatangaza pale, haulai qaumuna ittakhadhu min duni llahi alihatan laula yatuna alaihim bisultanin bayyin. Kwa nini basi hawaleti juu ya waungu hao ushahidi ulio wazi? Maana watuletee ushahidi ulio wazi kwamba hawa wanafaa kwa waungu. Hata kwa Mungu kwa maneno tu bwana. Unaposema huyu Mungu, toa vielelezo uungu wake umesimama wapi mpaka anakuwa Mungu, ilikuwaje? Uungu si jambo rahisi akhi. Laula yatuna alaihim, kwa nini halla yatuna alaihim, kwa nini wasilete juu ya waungu hawa bisultani bayinin, ushahidi ulio wazi juu ya kwamba wanafaa kwa waungu hawa. Kwa maelezo haya na ushahidi huu, wanafaa kwa waungu bwana, walete ushahidi. Walipokuwa hawakuleta ushahidi, faman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, ni nani dhalimu zaidi kuliko ni yule aliyeuzua juu ya Mwenyezi Mungu urongo? Kumzulia Mwenyezi Mungu urongo kwamba ana washirika, kuna waungu wengine pamoja naye. Faman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, ni nani dhalimu zaidi kuliko ni yule aliyeuzua juu ya Mwenyezi Mungu urongo? Hamna dhalimu zaidi kuliko ni huyo. Hiyo ndio aya ya 15 katika somo letu la leo, na tunasimama hapo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum.